Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza na kutazama nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutazama neno la Mungu. Ni wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana, karibu upumzike miguuni pa Yesu.
Karibu sana univute, karibu sana daima niwe. Bwana napenda unishike, unilinde nisitengwe nawe, unilinde nisitengwe nawe. Karibu sana, sina kitu, sina sadaka kwa Bwana Yesu, isipokuwa moyo wangu utakase katika damu, utakase katika damu. Karibu sana wewe nami, ninafurahi kuacha dhambi, anasa zote na kiburi. Nipe Yesu niliye msulubi, nipe Yesu niliye msulubi. Karibu sana hata mwisho, hata mbinguni nisimamapo, daima dawamu niwepo, nitakapoona uso wako, nitakapoona uso wako.
Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika kipindi kizuri cha Machweo ya Utukufu ambacho kila siku kinakujia jioni. Ni somo zuri ambalo limekuwa likiletwa hapa Hope Channel Tanzania. Mimi ni mchungaji Raphael Justin Kuja kutokea mtaa wa Buhemba, Mara Conference. Mtazamaji, nikukaribishe katika somo la leo linalosema mwinjilisti utumwani. Somo la leo linasema mwinjilisti utumwani. Tuombe. Baba mwema, ninakushukuru kwa neema yako na ulinzi ambao umeendelea kutubarikia na kutukirimia. Sisi ni wapungufu, wanyonge, tunaomba msamaha. Mguse na kumbariki mtazamaji anayesikiliza na kufuatilia kipindi hiki.
ili Kristo amani ufungue masikio yetu na akili zetu ili tuweze kuelewa na kufanyia kazi. Sauti itakayokuwa ikisikika mahali hapa ikawe sauti yako ikinena na mtazamaji. Kwani nimeomba kwa imani kupitia jina la Yesu, amina. Somo la leo linasema mwinjilisti utumwani. Nataka nikwambie, mtumwa ni nani? Mtumwa ni mtu anayenyimwa haki muhimu za kibinadamu. Ananyimwa uhuru aliyopaswa kuwa nao. Huyo ni mtumwa. Na utumwa ni mfumo ambao binadamu mmoja anamiliki binadamu mwingine. Kwa hiyo mtumwa ni yule anayenyimwa haki yake. Lakini utumwa ni mfumo ambao binadamu mmoja anaweza akaamua kumiliki binadamu mwingine. Ndugu mtazamaji, nifuatilie vizuri katika somo la leo, naamini utabarikiwa. Mwinjilisti utumwani. Je, ni mwinjilisti gani huyo utumwani? Ni mwinjilisti gani huyo aliyekuwa utumwani? Na ni wapi alipokuwa mwinjilisti huyo? Endelea kunifuatilia. Mungu anaenda kutubariki sote kwa pamoja. Fungue kitabu chetu kizuri kabisa, kitabu cha Biblia Takatifu, katika sura ile ya 5 ya Wafalme wa Pili na lile fungu la pili. Biblia inasemaje? Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 na lile fungu la pili inasema, na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Washami walitoka vikosi wakaenda Israeli waliokuwa jirani zao, na kule wakamkuta binti kijana, wakamteka na kumchukua kama mtumwa, wakampa mke wa Naamani, kamanda wa kikosi cha Sham, kuwa mjakazi wake. Ndugu mtazamaji, nataka nikwambie kipindi hiki kilikuwa ni baada ya kifo cha Ahabu na vijana wake Ahazia na Joram ndio waliokuwa wamechukua hatamu ya madaraka. Nataka nikueleze ndugu mtazamaji ya kwamba kipindi hiki Nabii Eliya alikuwa ameshatwaliwa mbinguni, alikuwa amepaa, na sasa Elisha ndiye aliyekuwa nabii Israeli. Elisha ndiye aliyekuwa nabii Israeli. Na nataka nikwambie katika kipindi hiki ulikuwa ni wakati wa amani. Sham na Israeli walikuwa sasa kuna amani, na ndio maana unaweza ukashangaa kwamba vikosi vya Shami vinavuka mipaka ya Israeli na vinaingia na vinamteka binti nyara. Ni kwa sababu kilikuwa ni kipindi cha amani. Naamani na kikosi chake waliingia Israeli. Walipotazama yule binti kijakazi yule, muonekano wake, matendo yake, tabia yake, zungumza yake, ilionekana ni binti anayefaa kuishi kwenye maisha ya Sham. Na hata hivyo wanamchukua kwa nguvu, kwa sababu wanamuona anafaa kulea familia ya Naamani, anafaa kulea watoto wa jemedari general wa jeshi la Sham. Nataka nikueleze ndugu mtazamaji ya kwamba jinsi tunavyowalea watoto wetu, tabia wanayokuwa nayo, uweledi na hekima inayoonekana kwa watoto wetu ni tija kwa taifa, Ni tija kwa kanisa, lakini hata wale watakaoona nyendo za watoto wetu, hata wale watakaoona tabia za watoto wetu. Kijana huyu binti alikuwa ni mdogo sana, lakini hakuwa na maarifa mengi, hakuwa na elimu kubwa. Kumbuka kule Sham kulikuwa kuna mabinti wazuri, kulikuwa kuna mabinti Sham wazuri, kulikuwa kuna mabinti wasomi, kulikuwa kuna mabinti wa kila aina. Lakini tazama, unaweza kujiuliza kwa nini kamanda wa jeshi la Syria ambayo inaitwa Sham anakuja Israeli kumchukua binti, ili hali alikuwa na uwezo. Na unajua hata jamii tulio leo, hata hapo ulipo wewe, tajiri anatafutwa. Watu wengi wanatamani waongozwe, watu wengi wanatamani waishi kwa afisa mkubwa wa jeshi kama Naamani, lakini bado alikosa mtu wa kumsaidia. Anaona hekima ya binti yule na wanamvusha kwenda kule kwa Washami. Nataka nikwambie ya kwamba kijakazi yule alionekana tofauti, tofauti, tofauti kabisa. Binti unayenitazama leo kupitia Hope Channel, binti unayenitazama leo kupitia kipindi kizuri cha Machweo, rafiki yangu unayenitazama kupitia runinga yako, tabia yako inaposomwa na jamii, tabia yako unaposomwa na kanisa, tabia yako unapotazamwa na walimwengu, rafiki yangu ambaye Mungu amekubariki na kukuweka kwenye nafasi ya juu, wakati fulani amekuweka kwenye nafasi au cheo ambacho taifa linakutegemea, ulimwengu unakutegemea, kanisa linakutegemea. Watu wanapokutazama, wanapohitaji misaada kwenye nyumba zao, wanapohitaji msaada kwenye taifa lao, wanapohitaji msaada kwenye cheo fulani, wanakutazama kwa namna gani? Je, unasomekaje? Mwenendo wako, maneno yako yanasomekaje? Ndugu mtazamaji, ninatamani tutakapokuwa tukitafutwa, tutakapokuwa tunaitwa, tuonekane kama binti huyu kijakazi ambaye anaonekana maisha yake, anaonekana mwenendo wake, anaonekana mwenye hekima, anaonekana anayependeza, na hata hivyo anawashawishi vikosi vilivyofunzwa vizuri, vyenye nidhamu, vikosi vya Washami kumchukua na kumpeleka aende nyumbani kwa mke wa Naamani. Mungu aliendelea kuwa na kijakazi yule. Kijakazi yule anapofika nyumbani kwa Naamani, ukutani katika nyumba ile, kila ukuta anakutana na miungu, anakutana na miungu aliyoelezwa wakati fulani nyumbani na kufundishwa ya kwamba miungu usiabudu, mwabudu Mungu wa mbinguni. Akamkuta bosi wake, mume wa tajiri aliyekuwa anamtumikia, mke wa Naamani, mume wake ana ukoma. Na kwa sababu mume wake ana ukoma, wakati fulani aliona aibu kukutana na viongozi wakubwa, viongozi wa nchi tofauti tofauti. Fikiria kiongozi wa kikosi kikubwa cha jeshi kama jeshi la wananchi Tanzania, alafu ni mkoma. Binti yule alitazama movement ya waganga wa kienyeji wakiingia na kutoka kwa Naamani asubuhi na jioni, wakimchanja Naamani, wakimpatia dawa za kila namna, lakini kulikuwa hakuna unafuu, kulikuwa hakuna unafuu.
Binti yule anapofikwa utumwani, somo la leo linasema mwinjilisti utumwani. Binti yule anapofika utumwani, anaingiwa na hofu ya Mungu na huruma inamuingia. Ijapokuwa alikuwa ametekwa na hayuko huru, hana haki tena, alipaswa kunyanyaswa au hata kuwekwa gerezani, lakini anamhurumia Naamani binti huyu, na anapomhurumia Naamani anaanza kumwombea. Roho ya uponyaji inaonekana ndani ya binti na roho ya kuokoa inaonekana ndani ya binti. Binti hakuwa na moyo wa kisasi, moyo wa kuokoa inaonekana. Wakati fulani maadui zetu wanapotufanyia vibaya, wewe unawafanyia namna gani? Binti huyu hakulipiza kisasi. Binti huyu hakutaka kabisa kukosana na Mungu wake. Alipoingia mahali pale akatambua Mungu alikuwa amempeleka kwa kusudi maalum ili akutane na Naamani. Naamani mgonjwa, Naamani ambaye ana ukoma, ili amuokoe Naamani kutoka katika miungu ya Washami. Yule binti hakuwa na uwezo wa kukimbia kwa haraka kwa sababu bwana wake alilindwa na askari wengi, na kwa sababu hiyo alianza maombi akimwombea bwana wake Naamani. Alikuwa akimwombea asubuhi, mchana na jioni. Na siku moja Mungu akampa ujasiri. Mungu akampa ujasiri binti huyo. Akamweleza mke wa bosi wake, akamweleza mke wa Naamani, oh mama, unajua ikiwa Naamani angelikwenda Israeli akakutana na nabii Elisha angemponya ukoma wake. Oh, habari njema hiyo. Ikiwa Naamani angelikwenda Israeli angekutana na nabii Elisha ambaye angemponya ukoma wake. Ninaposoma Biblia inanieleza habari nzuri za Elisha. Inanieleza habari nzuri za Elisha. Ndugu mtazamaji, nataka tu nikueleze ya kwamba binti yule alimweleza mke na wa Naamani namna ambavyo Elisha alifanya miujiza mingi. Walipomuuliza kwa nini umetuelekeza kwa Naamani, kwa nini umetuelekeza kwa Elisha? Nataka nikueleze ndugu mtazamaji ya kwamba yule binti alikuwa anamuelekeza Naamani kwa Mungu wa Israeli. Hakumuelekeza kwa waganga. Wakati fulani jirani anapokujia, ndugu anapokujia, unamuelekeza wapi? Unamuelekeza kwa nani? Unamuelekeza kufanya nini? Binti mjakazi aliyekuwa utumwani anamuelekeza bwana wake kwa Mungu wa Israeli. Na anapomwelekeza kwa Elisha, anapomweleza habari ya miujiza Elisha aliyoifanya. Kumbuka wakati fulani baada ya kupaa kwa Eliya, Elisha alipokuwa anakwenda mto wa Yordan, aliugawa mto ule kwa vazi lake. Akamweleza habari ya mikate aliyoibariki na ikaongezeka. Akaeleza namna ambavyo aliwaokoa wanafunzi watoto kwa kuondoa sumu ndani ya supu. Akamweleza habari ya yule mwanamke ambaye alikuwa na cheo, aliyetafuta mtoto kwa miaka mingi, lakini Elisha alipombariki na kumwombea, mama yule, mwanamke yule mwenye cheo alipata mtoto. Na baadaye mtoto alipokufa, Elisha alimfufua mtoto yule. Binti huyu kijakazi alipomweleza mke wake, na hata walipokuja wale wapendwa ambao walipeleka ujumbe huu kwa mfalme, Mfalme alikumbuka yale aliyoyasikia kwa wakati ule, na akasema haya aliyoyaeleza huyu kijakazi ni ya kweli. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 11 mstari wa 18. Ninapoenda kusoma hapo, nataka nikwambie ya kwamba binti yule aligeuka kuwa wakala wa Mungu kule utumwani, na akawa wakala wa Mungu katika uponyaji na kuokoa. Haijalishi alichotendewa, Mungu alimruhusu aende utumwani kwa kusudi maalum. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 11 na ule mstari wa 18 anasema, kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Oh, wekeni maneno yangu mioyoni mwenu. Binti kijakazi aliweka maneno ya Yesu moyoni mwake. Kwa sababu ya muda, ndugu mtazamaji unayenifuatilia, ningependa niendelee, lakini nataka nikwambie, nilipokuwa nikisoma gombo la wazee na manabii linaeleza jinsi hekima ya binti yule ilipotazamwa, alipoangaliwa akiwa kule utumwani, hakuwa mtumwa tena, kwa sababu Elisha alimponya Naamani kwa miujiza baada ya kumwambia aende akajioshe mto Yordani mara 7. Mungu huyu aliyemponya Naamani anatamani akuponye na wewe. Anatamani akuponye na wewe. Mwinjilisti utumwani. Mwinjilisti huyu alikuwa ni binti kijakazi aliyeenda Shamu, na Mungu alienda pamoja nawe. Nataka nikueleze miujiza aliyoifanya Elisha, bado leo watu wake wanaweza wakaifanya. Hata wewe unaweza ukaifanya. Hata mimi naweza nikaifanya. Vijana wetu wanapaswa kupewa elimu itakayowasaidia kusimamia na kusimama upande wa Kristo. Ni vyema kupanda mbegu njema ya neno kwenye mioyo ya watoto wetu kungali mapema. Tuwafundishe huruma, tuwafundishe upendo. Adui anapokuwa mahali hapo, watoto wetu wanaweza wakatekwa. Bwana akubariki mtazamaji. Fumba macho ni kuombee pale ulipo jioni ya leo. Baba mwema, ninakushukuru kwa sababu ya furaha na amani na namna ambavyo umemgusa mtazamaji wa leo na umempatia neno lililompatia tumaini. Sisi ni watumwa, wewe umetutuma kama mashahidi na mabalozi ili tuifanye kazi yako. Naomba umwinue mtazamaji, ikiwa ni mgonjwa kama alivyokuwa Naamani, umponye. Ikiwa ana shida na dhiki, mguse. Jumamosi kesho apate nguvu za kuhudhuria katika ibada. Kwa jina la Yesu nimeomba kwa imani, amina.
Saheri ya sala tunapojidhihirisha, Waliochoka sana watapata raha.
Sayari ya sala, ajapo Mwokozi, ili awasikie watoto wake. Hutuambia tuweke miguuni pake mizigo yetu yote, tutapata raha.
Saa ya sala iliyo heri, waliochoka sana watapata raha.
Saa heri ya sala wawezapo kuja kwa Bwana Yesu wanaojaribiwa, moyo wake mpole atawarehemu waliochoka sana, watapata raha.
Saa ya sala iliyo heri, waliochoka sana watapata raha. Saa heri ya sala tutakapopewa ni baraka ya Roho tukimwamini, kwa kuamini kweli hatutaogopa